Asante sana Alan Ochanda, shukran kwa hayo. Bila shaka tutakuwa tunatupia jicho yanayozidi kuibuka katika pande hiyo, bunge la kitaifa hapa jijini Nairobi, ambapo sisi wote, mimi na wewe Mkenya pale nyumbani, tumetupia jicho kusudi likiwa moja. Je, kutasomwa nini kile zaidi ya tulichokijua katika muda wa miezi 6 ambapo imekuwa ikiwasilishwa peupe machoni mwetu? Lakini kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ambapo nitakuwa naungana naye mwanahabari mwenza Tobias Chanja ambaye atakuwa anazungumza tu na Wakenya hivi sasa katika soko la Marikiti. Baadhi tu ya masuala ambayo yamezidi tu kuibua maswali mbalimbali ni swala zima la huduma za fedha za kidijitali ambazo zitamkwamua yule mama mboga. Tobias, hujambo? Hali hii wanaizungumzia lipi hasa kwa undani?
Si jambo, bila shaka tuko katika eneo la Marikiti, katika eneo la Old Town katika jiji hili la Mombasa, na hapa nimetangamana tuna wanabiashara na wadau katika sekta mbalimbali. Kumbuka kuwa japo ni soko, si soko tu, bali pia kuna watalii ambao wanatembelea maeneo haya kutaka kujua historia ya soko hili ambalo ni miongoni mwa masoko ya zamani sana katika Afrika Mashariki. Na nitakuwa nazungumza na mwenyekiti wa wanabiashara katika soko hili la Marikiti ambaye si mwingine ila ni Mohamed Ali, kutuelezea tu matarajio yako ya bajeti hii ambayo itasomwa hii leo ni vipi na hali ya biashara haswa katika soko hili iko aje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina kamili mimi ni Mohamed Ali na ni mfanyaji wa biashara wa soko la Marikiti na ni kamati ya soko la Marikiti kama mwenyekiti. Kulingana na bajeti ya serikali ya kila mwaka huwa tunatarajia inakuja iwe na mwelekeo mzuri wa kimaisha, lakini kila tukienda tunaona bajeti ya serikali inakuwa ngumu sisi wananchi wa Kenya, kulingana na vitu vimepanda na hatuelewi vinapanda vipi ukilinganishwa na ile bajeti serikali wamepanga. I think ni 4.8 trillion, 4.8 trillion ambao ni takriban ni jasho la mwananchi hilo ambalo atamenyana atalitoa kwa serikali, lakini tupata kurudia kwake hatupati kurudia kwa matokeo mazuri.
4.8.
Kwa hivyo tuomba serikali ikipanga bajeti kama hizi imwangalie na mwananchi yule uwezo wake na ile hali yake ya kimaisha. Tuona kama petroli imepanda, diesel imepanda, ambayo inapelekea pia hizi bidhaa sokoni zinakuwa juu, vitu kama hivi vikipanda, ama kuna vitu baadhi vinapotea. Serikali sema kuna upungufu kama mbolea. Juzi tumeona wananchi sehemu za bara wamelilia kuhusu mbolea, wanataka mbolea ije. Kwa hivyo sisi kama wafanyaji biashara wa masoko, hizi vitu ndio tunatarajia viwe rahisi na vipatikane ili sisi tuendelee na biashara kama wananchi wa Kenya.
Shukrani sana kwa muda wako. Wacha nizungumze na mdau mwingine hapa. Wewe ni mwelekezi wa watalii na kumbuka kuwa eneo au ukanda wa pwani, utalii ndio uti wa mgongo wa uchumi wa eneo hili. Majina yako ni yapi na sekta hiyo ya utalii?
Mi kwa majina naitwa Kasim Bilal, na ni mmoja ni chairman wa tourism hapa Mackinnon Market, kwa sababu kama mnavyojua, sijui kama watu wengi wanajua, lakini Mackinnon Market ili soko ni makavazi kama vile Fort Jesus. Yeah, so mimi ni ndo nashughulikia mambo ya tourism hapa ndani, kwa sababu wageni hupitia hapa, lazima wapitie hapa. Kutoka Fort Jesus town tour lazima pia waletwe na hapa, kwa sababu hapa kuna history ndefu. Ili soko lilijengwa na Mwingereza 1914. Sasa it's part of that, lazima yani wapitie hapa kivyovyote vile, ndio.
Tupe taswira katika sekta hii ya utalii na labda matarajio yako.
Katika kusema la ukweli, nikisema kuhusu utalii vile ulivyo saizi na vile ulivyokuwa nyuma, ulikuwa it was much better, lakini kwa sasa haina haja nikudanganye, mambo yanaenda yakididimia, kwa sababu ukiangalia just recently one month ago, serikali ili double prices za tickets za kuingia kwa museum, all museums in Kenya.
Na tumalizie, tuna sekunde 15.
Ndio, and sasa ndo alafu pia nikiangalia pia after, kwa sababu ni one month ago, so definitely kwamba ninio zitaninio watalii kuja hapa itakuwa affected even in future, kwa sababu ukiangalia prices zimekuwa double, so obvious lazima.
Asante sana kwa muda wako. Naam, kama ulivyosikia ni baadhi tu ya wadau kutoka katika jiji hili la Mombasa wakizungumzia matarajio yao na jinsi tu hali ya kiuchumi ipo nchini.
Kwa sasa na kurejesheni hadi studio zetu.
Asante sana Tobias Chanja akitoka tu katika soko la Marikiti, kaunti ni ya Mombasa.